Kwa GGM wenyewe kwa kukubali na kutekeleza matakwa ya sheria na kufanya sehemu ya kile wanachokipata kurudisha kwa jamii. Nawapongeza sana sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuamua kuwa moja ya kazi ya fedha mtakazozipata basi muangalie maslahi ya wafanyakazi wenu kwa kuwatafutia makazi. Inawezekana mngechukua hizo fedha mkafanya jambo jingine, lakini kuangalia well-being ya maaskari wetu mmetenda jambo kubwa, na kwa hiyo tunawapongeza sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Maana hiki mlichokifanya leo kuwajengea makazi ni sehemu ya kuwapatia motisha ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Niwaombe na kuwatakia kuwa endeleeni kufanya kazi yenu kwa weledi, kwa kutenda haki, na wakati wote naamini kwa Watanzania sisi wote tunawategemea ninyi ili tubaki kuwa salama sisi na mali zetu. Lakini hizi nyumba zilivyojengwa zimejengwa kwenye compound moja, kwenye ukuta mmoja, kutakuwa na familia kadhaa zinazokaa. Kwa hali iliyoko hapa na kwa maana ya privacy ya askari mmoja na mwingine, ni vizuri mfikirie kutafuta namna ya kutenganisha aidha kwa ukuta mfupi baina ya familia moja na nyingine, ili hawa askari wetu waishi maisha decent. Unajua kuna baba wengine bwana angependa kutoka hapa nyumbani kwake anapiga push up na kaptula. Sasa haitakuwa na maana anapiga push up na watoto wa jirani wanamwangalia pale. Sasa si gharama kubwa kutengeneza demarcation kidogo kati ya nyumba moja na nyingine, ili kila mmoja kwenye nyumba yake aishi na privacy yake yeye na familia yake. Mtawafanya watu wote waishi hapa. Vinginevyo mkifanya hivi, mimi nawajua askari hawa, atakuwa na nyumba mbili Geita, moja hii ya hapa ya kupumzika akiwa amechoka, lakini familia yake atatafuta mahali atapanga, atafute privacy, kwa sababu hakuna kitu chenye gharama kubwa kama privacy ya mtu. Sasa kuliko kuwa tempt askari wetu waende wakatafute nyumba nyingine, basi hapa hapa tukafanye pawe paradiso yao, wakifika hapo wafurahi, waone wana mahali pazuri pa kukaa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia awali, mradi huu ulibuniwa mwaka 2018 19 ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kwanza makazi ya askari viongozi wa jeshi la polisi hapa Geita, lakini pia kuna miradi mingine inayoendelea ambayo ni ujenzi wa nyumba ya makazi ya kamanda wa polisi wa mkoa, lakini pia ujenzi wa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa.
Vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais amekuwa akipatia vyombo vya ulinzi miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya ofisi pamoja na makazi pamoja na vitendea kazi ili kuboresha maisha ya askari na sehemu za makazi na familia zao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikushukuru binafsi pia kwa maelekezo yao katika wizara yetu ya mambo ya ndani, lakini kipekee nikushukuru leo kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba hizi sita za maafisa wa polisi hapa katika mkoa wetu wa Geita ambazo zimejengwa na wadau wetu muhimu sana wenzetu wa GGML. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kuendelea kuniamini na kunituma nije nimwakilishe katika jukumu hili muhimu la kupokea nyumba hizi ambazo zimejengwa kwa wadau wetu sana ambao ndugu zetu AngloGold Ashanti, na ambao tunashukuru sana.
Huu unaonyesha matokeo chanya ya ushirikiano mkubwa kati ya serikali ya Tanzania na sekta binafsi, hasa katika kuimarisha huduma za umma. Uwekezaji wa AngloGold Ashanti katika mradi huu ni mfano mashuhuri wa jinsi corporate social responsibility inaweza kutumika kuinua jamii pamoja na wenyeji na kutoa miundombinu muhimu. Mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa sana kuimarisha utendaji wa maafisa na kuwafanya kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi na kuchangia ulinzi na usalama wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake thabiti ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao na ustawi wa taifa letu. Utawala wa awamu ya sita umekuwa muhimu sana katika kuendeleza juhudi za kubaini, kuzuia na kutanzua kero za uhalifu nchini. Chini ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona maendeleo makubwa katika kuliwezesha jeshi la polisi kuwa na miundombinu ya kisasa, vifaa vya hali ya juu na zana bunifu za kukabiliana na uhalifu kwa ufanisi zaidi. Kujitoa kwake katika kuboresha vituo vya polisi na mazingira ya kazi ni jambo la kupongezwa na anaendelea kuwatia moyo maofisa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na kanuni.